Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mfuatiliaji wetu wa channel yetu Maalim Kaisi Online TV. Ama niko na moja kati ya mafanani Sheikh Ibrahim Kambangwa, lakini hili ni kumi la mwisho. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata posema awaluhu rahma, kumi la kwanza ni kumi la watu kurehemiwa, ausatuhu maghfira, ama kumi la pili ni kumi la msamaha, wa akhiruhu itqum minan nar, na kumi la mwisho ni kumi la waja kuachwa huru na moto wa Jahannam. Ima niikumbushe jamii, lakini pia mbele ya shekhe wangu niiambie nafsi ya kwangu, tujiambie sote kwa ujumla wetu kana kwamba ifuatavyo. Hili kumi, desturi yake Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa anaongeza bidii na kuongeza bidii zake katika itikafu msikitini, kwa sababu tu ya kuhuisha ule usiku wa kukesha katika namna ya kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Maana yake ni kusema inna anzalnahu fi lailatul qadr, katika aya nyingine inna anzalnahu fi lailatul mubaraka. Sasa nini ninachotaka kusema? Jitahidi, pambana, huisha, amsha familia yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ahya al-layl wa aiqadha ahlahu, anahuisha usiku na anaamsha familia yake. Usiamke wewe tu, amsha na familia yako. Nenda tafuta usiku wenye cheo, kwa sababu utakavyopata usiku huu ukakutwa kwa usiku mmoja unafanya ile ibada, tathmini inapita sawasawa ya kwamba khairum min alfi shahr, umefanya ibada hiyo sawasawa na miezi 1000. Sheikh Ibrahim, miezi 1000, watu wa mathematics wakakaa mezani wakafanya calculation, wakaanza kucalculate divided ya miezi 1000 ni wastani wa kusema sawasawa na miaka 83 na miezi 4. Wastani wa kukutwa na wewe unafanya ibada kwa usiku mmoja. Usiku huu umekuta wewe unasoma Qur'ani, tathmini itapita vile vile wastani wa miezi 1000 kwa miezi 83 na miezi 4. Lakini basi pia umekuta unafanya kheri yoyote, hesabu ni hiyo hiyo, preview kidogo, kisha Sheikh Ibrahim naye pia aweze kusema neno baya lolote utakalokutwa nalo katika usiku huu, tathmini yake ni kusema pia umefanya ubaya huo, umeroga katika marogo hayo, umesengenya katika sengenyo hilo, umeiba chochote ulichofanya, umezini, wallahi umetuma WhatsApp yako picha mbaya katika usiku huo kwa miezi 1000 sawa sawa na miaka 83 na miezi 4. Usiharibu usiku huu kwa kufanya fuska. Tupambaneni usiku huu kwa kufanya kheri. Na wallahi ile desturi ya kubeti kwa kusubiri tu ile 27, tusiwe na hiyo desturi, kwa sababu hali huwa inahama hama kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ibrahim, neno alau tuambie wafuatiliaji wetu pia wapate istifada kutokamana nawe.
Naam, inshallah. Kuwakumbusha tu ndugu zetu watazamaji kwamba tunaposema Lailatul Qadri tunamaanisha kwamba usiku wa cheo. Tunaposema usiku wa cheo, yale matumizi yako unayotumia katika wakati ule, basi jua wewe unajiingiza katika izzatullah, katika utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapokuwa katika izzatullah ndio unaweza ukaishi vizuri. Yoyote anapoingia katika izzatullah, unaingia katika fi jalalatillah. Unapojituma kwenye Lailatul Qadri, Allah anakuchukua na kuingiza kwenye jalalatihi. Na unapoingia kwenye jalalatihi, wewe maisha yako yatakuwa mazuri, na ukitaka cheo kazini, wapi, kila kitu kinakuwa sawa, kwa sababu ulijituma ukajiingiza, ukajichomeka kwenye jalalatillah. Kwa hiyo tunawahamasisha ndugu zetu Waislamu tuache kudharau siku hizi, tufunge mkanda katika kupambana kusoma Qur'ani, kuswali sunna mbalimbali, na lengine zaidi tuitafute Lailatul Qadri kufanya kuwatembelea mafukara usiku huu. Kama mtu Mwenyezi Mungu amekujalia riziki, una shilingi 100,000, 200,000, tembea majumbani, kawape sadaka mafukara wal masakin. Lailatul Qadri uipate kwenye njia vile vile. Hata kama usomi Qur'ani, wewe pesa unayo. Una milioni 1, milioni 2, tembea usiku, waamshe watu wa jamani, sadaka yangu hii. Lailatul Qadri unaipata kwa 100%. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize mimi na wewe katika izzatu wa jalalati, tupate izza na tuweze kuishi vizuri katika maisha yetu hapa duniani na akhera inshallah. Inshallah, amin.
Neno kubwa la kuweza kutamatisha Sheikh Ibrahim ni pale uliposema yule mwenye kutamani cheo apambane na usiku wa Lailatul Qadr.
Na usiku Lailatul Qadr
Niwaambie, Mtume anasema inna fil laili la saa, hakika katika usiku liko lisali moja limewafikishwa, la yuwafikuha abadan muslima yasalu llaha shay'an min hawaiji dunya wal akhirah, haachi mja kuwa ameafikiana na hilo lisana muomba Allah katika majambo yake ya kidunia au ya kiakhira, illa a'tahu iyyahu, isipokuwa subhana humfungulia humpa katika lile.
ile sala.
Lakini Sheikh Ibrahim, kabla hatujafunga na kuwaaga wafuatiliaji, ndio usiku ambao subhana hutuma malaika na wale malaika husema ya ban adam hal min sa'il, yuko yoyote mwenye kuomba ili apewe anachoomba.
Yuko mwenye madhambi ili tumsaidie kuomba kwa Allah afutiwe. Yuko mwenye kuhitaji cheo, yuko mwenye kadha ala kadha ala kadha. Mnada huu hupigwa hata matla alfajiri, mpaka lile chomozo la alfajiri. Kwa hiyo tunawaasa nasi pia kujaasa, huu usiku usipitwe, ili ni jambo la msimu kwa mwaka ni mara moja. Na ile dhana ya kusema eti kuna nyota ya jaha itatoka inakuja kubwa, ukiiona usiogope, ili neno si sahihi.
Hakuna vitu hivyo, hakuna vitu hivyo.
Lailatul Qadri si kitu chenye kuonekanwa, si kitu chenye kuonekanwa. Insha Allah tufikie hapa kwa kutamatisha kwa kusema wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endelea kufuatilia channel yetu Maalim Kaisi Online TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Akhi, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu atuhifadhie. Ashkuruka.